Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona hapa nje zimeandaliwa ngoma na utaratibu na utamaduni wa Kitanzania, ngoma ni sehemu yetu. Leo tumetembelewa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Amos Makala. Ametembelea Global TV na kuna vitu vingi ambavyo amezungumza kwenye exclusive interview. Kama unavyomuona mheshimiwa ndio anashuka namna hii hapa Global TV, na uzuri amepokelewa na ngoma kuonyesha ni jinsi gani wa Tanzania. Mheshimiwa Amos Makala ndio hivi ameshuka, na uzuri anapata ngoma ya Kiswahili. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Tumefurahi kutembelea hapa Global TV, lakini katika mengi ambayo umeyazungumza, labda kuna lolote ambao umeliacha unatamani wa Tanzania wasikie kutoka kwa katibu?
Mimi nimefurahi kwamba tumekuja hapa Global. Ni kituo kizuri na kinafuatiliwa na watu wengi. Nimekuwa na mazungumzo mazuri, nimependa na kwa kweli nawapongeza Global kwanza kwa kuwa wabunifu na studio nzuri na waandishi wazuri, na wameniuliza mambo makubwa ambayo yako katika nchi yetu, katika siasa zinazoendelea. Kwa hiyo huu ni mwanzo, na mimi leo nimefika kwa mara ya kwanza kama katibu mwenezi, lakini mimi ni familia ya Global kwa nafasi mbalimbali nilizopitia. Kwa hiyo leo nimekuja kama katibu mwenezi.
Katika maswali mengi ambayo umeulizwa leo, ni swali gani ambalo limekugusa ukataka ulifafanue moja kwa moja hapa Watanzania waweze kulifahamu kwa undani zaidi?
Kubwa nimefurahi swala la deni la taifa na mjadala wa bajeti, na nimetumia taaluma yangu kueleza na kutoa ufafanuzi wa swala la deni la taifa kwamba bwana, ni kwamba serikali inakopa kwa mambo makubwa mawili. Inakopa ikifahamu kwamba fedha hizo zinakwenda kufanya shughuli za maendeleo. Miradi ya SGR, bwawa la Mwalimu, tunaanza kuona matunda yake. Ni kwa sababu tumekopa na fedha zimefanya kazi na tunao uwezo wa kuonyesha mambo mbalimbali katika miradi ya maji, mabarabara. Kwa hiyo vitu vinaonekana, havikopwi kwa ajili ya anasa, vinakopwa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wenyewe. Lakini la pili ni umakini wa serikali kuangalia uhimilivu wa deni. Lakini katika hilo tuko vizuri, na ile nimelieleza vizuri kwamba tunakopa kwa sababu deni linahimilika. Nimeeleza vigezo vitatu vinavyotumika kufanya tathmini ya deni unavyokopa kimataifa. Tanzania tunakopa kwa sababu vigezo vyote vitatu vya kiuchumi vimethibitishwa pasipo shaka, tuko salama. Kigezo cha kwanza nilichokieleza ni kwamba chukua deni zima la taifa na pato la taifa, asilimia yake ni asilimia 35, lakini deni linahimilika isizidi asilimia 55. Sisi tuko 35, kosa liko wapi? Na hili Watanzania lazima wajue, serikali yao ni makini. Kigezo cha pili katika kuangalia, unaangalia deni la nje na pato la taifa. Deni la nje na pato la taifa unaona kwamba ni asilimia 19 tulionayo, lakini ili kuwa himilivu ni mpaka isizidi asilimia 40. Je, tuko wapi? Tuko vizuri. Lakini pia ni kuangalia mauzo ya nje. Mauzo ya nje asilimia inaonyesha ni asilimia tuko 113, lakini kwa kimataifa, kwa watafiti wa kiuchumi unatakiwa usifike asilimia zaidi ya 180. Sasa 113, hata mtoto wa chekechea atakwambia 180 ni kubwa kuliko 113. Shida iko wapi? Kama sio siasa ni nini? Kwa hiyo mimi niwatoe wasi wa Tanzania. Serikali yetu iko makini, serikali inakopa kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo zinazowagusa Watanzania. Na katika bajeti ya serikali, mwelekeo na malengo ya bajeti kwanza ni kuhakikisha tunakuwa na uchumi shindani, uchumi shirikishi, kuleta uwekezaji, kutengeneza viwanda na kuongeza uzalishaji, kutoa huduma kwa wananchi na kuongeza rasilimali watu. Hayo ndio majukumu makubwa unaposoma bajeti yetu, mwelekeo ni huo. Nchi hii tuna bahati, tuna rais mwenye maono, amekamilisha miradi mingi mikubwa ya maendeleo, na tukimpa nafasi kwa bajeti hii atafanya mambo makubwa zaidi. Mjadala wa vitu vingine, tozo na nini, wakati wanajadili finance bill, serikali yetu Itapitia, itapokea ushauri na mengine kuyatolea ufafanuzi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba mjadala huu nimeupata mzuri zaidi katika kipindi cha hapa.
Na moja ya kitu kikubwa ambacho kinaendelea hivi karibuni, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Joto likoje ndani ya chama, lakini mnawaangalia kwa jicho gani wapinzani?
Mimi sasa niseme tunajiandaa kwa uchaguzi kwa ajili ya kushinda kwa asilimia kubwa, hamna joto lolote. Tumejipanga kuona kwamba tunashinda, tushinde kwa heshima kubwa, kwa asilimia kubwa zaidi. Na wenzetu tunawaona wao watajua namba nani atakuwa wa pili. Namba moja tunaamini CCM watashinda na watagombea nani atapata nafasi kwa nafasi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba unatuona ziara zetu zote tunapita kuhamasisha watu, kuhamasisha kwa ajili ya uchaguzi, kuangalia uimara wa chama chetu. Tumejiridhisha pasipo shaka katika mikoa 11 CCM itashinda kwa kishindo.
Na hili swala la Zanzibar, wajumbe wamependekeza Rais Mwinyi awe kipindi cha miaka 7.
Hakuna cha wajumbe. Sema umesikia kuna kauli imetoka, maana wajumbe ni kikao. CCM inaongozwa kwa vikao. Mimi ndio mwenezi wa CCM taifa, naingia kikao cha secretariat, kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu. Jambo likishakuwa limejadiliwa katika kikao, ndio katibu mwenezi anatoka kusema. Kwa hiyo jambo hilo katika vikao vyote ambavyo mie nashiriki na hata kile nisichoshiriki kizuri kingine kile cha Zanzibar cha kamati maalum, hakuna jambo hilo. Umesikia, ni mawazo. Sasa utafanyia kazi mawazo, lakini nataka nikuhakikishie hiyo habari ichukulieni ni mawazo yaliyotoka. Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani.
Na kwa nini mawazo yametoka safari hii?
Siwezi kumsemea mtu aliyesema ni mawazo. Mimi ungeniuliza kama ni hoja ya kikao, maana yake tumeijadili, tumeidadavua, ningekuja kukwambia tunatoka kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo unaniuliza jambo ambalo silijui na halipo.
Mtazamaji wa Global TV, tunamshukuru mheshimiwa kwa kutembelea hapa, na watu wa ngoma wanaendelea kupiga ngoma na yeye akiwa anatoka kwenye viwanja hivi vya Global TV. Asante. Hapa katibu mwenezi akipata picha ya pamoja na viongozi wa Global TV, lakini pia staff wa Global TV kama ilivyo ada kwenye picha ya pamoja. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera anaitwa Bizo Star. Kama unavyoona ngoma zinapigwa na mheshimiwa sasa ndio anaondoka maeneo haya. Ukimwangalia General Manager Abdallah Mlisho, lakini pia bosi Saleh Ali Jembe, na mheshimiwa anatunza sasa. Mheshimiwa anatunza, mheshimiwa anawatunza, na mheshimiwa sasa ndio anaelekea kuondoka kwenye viwanja hivi vya Global TV akiagana na watu mbalimbali. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza Tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.